Na uwepo wetu sisi hapa leo Raya Islamic Orphanage inatimiza ile dhamira ya dhati kabisa. Tunafahamu kabisa kwamba hapa kuna watoto wanaishi kwenye mazingira magumu na najua kwamba kuna mahitaji ya aina tofauti, lakini kipekee leo sisi tukaguswa na msaada wa kilichopo mbele yetu. Muona kuna masabuni, kuna mafuta, kuna sukari, kuna mchele. Sisi kwetu sio msaada, lakini sisi kwetu ni upendo, ushirikiano na mshikamano, tukiamini pia kila aliyoko hapa na especially hawa watoto wetu ambao tunaangalia hapa, na wao wana mahitaji ama wana haki ya kuishi maisha yenye hadhi. Kwa hiyo na sisi kipekee tukaguswa, basi tukasema sio mbaya na sisi tukionyesha ule upendo wetu kuwa nao karibu siku hii ya leo. Kwa hiyo kupitia timu yetu ya kanda ya Pwani ya Kaskazini tumejikusanya kwa pamoja tukaweza kuleta hivi vitu. Kwa hiyo kama tulivyoahidi tumerudi tena kwa mara ya pili. Nipongeze kituo cha Raya Islamic Orphanage kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya, lakini pia kwa kutupokea. Sio kazi nyepesi kulea hawa watoto. Wana changamoto nyingi sana hawa watoto, lakini nyie mmeamua kuwa nao kwa pamoja, mkawashika na mkawalea, na kama ulivyosema kuna wa imani tofauti tofauti, lakini kwa pamoja nyinyi mmeangalia tu kuwalea hawa watoto, kuangalia imani zao. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkiweza kuilea hii jamii, lakini niwaahidi sisi kama Tigo na kama tulivyo kuja mwanzo na bado tunavyoendelea kuwepo, kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, sio tu Raya lakini hata jamii nyingine. Zoezi hili linaendelea sehemu tofauti tofauti kwenye kanda tofauti tofauti, lakini ikiwa ni kutumiza ile dhamira ya kampuni kushirikiana na jamii, iwe ni afya, iwe ni kielimu, iwe ni kimazingira, lakini yote ni kuifanya jamii yote tuwe kama familia ya Tigo.